6 ndo yangu ya kwanza nasimama tena hapa madhabahuni na kulinena tena ama kushare neno la Mungu. Swahili yangu ikikuwa ngumu kidogo, mtaniwia radhi, lakini nita mix mix tu. Na nashukuru tena kwa kanisa lote na baraza la wazee na kwa nyinyi wote ambao mmekuja hapa kusikiliza neno la Mungu, tunasema Mungu awabariki. Na leo tutakuwa tuna neno fupi kwa sababu hatuna kabisa muda, na ningelipenda tufungue, kama uko na Biblia yako utasoma kwa kitabu cha Yohana. Sijui kama kuna Biblia ya Kiswahili, yangu iko kwa English, nitasoma tu. Tutasoma John chapter 8 30 mpaka 3. Kama kumepata utatusomea ndugu Gael.
30, 30.
8 Yohana 8 30 hadi 36.
Iko nane.
Kama imepatikana, karibu kwa usomaji ama tu, karibu.
Tunasoma Yohana 8 30 mpaka 36.
Yes.
Inasema hivi: naye alipokuwa akisema hao wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32 inasema tena mtanifahamu kweli, nayo hii kweli itawaweka huru. 33 inasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatuja watumwa wa mtu katikati yoyote.
Yeah.
Naye akasemaje, mtawekwa huru? 34 nasema Yesu akawajibu, amina, amina, amina nakwambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35 nasema wala mtumwa akai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. 36 nasema basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Amen.
Amen. Hallelujah. Hiyo ni just part, lakini na ni somo letu litakuwa ndani ya kitabu cha Yohana. Ni sababu ni mrefu sana, ndio maana nilipenda tusome tu hiyo part. Itakuwa ndani ya kitabu cha Yohana 14, utaanza moja hadi yote, lakini hiyo 8 yenye amesoma pia ni part yenye tutaongelea. Na ukisoma hapo kwa kitabu cha Yohana 14 kuanzia mwanzo, Yesu Kristo hapo anapana identification ya yeye mwenyewe. Na ukiona vizuri hii kitabu ya Yohana vile mimi nimejaribu kuichukua, mwenye aliandika hiyo kitabu ya Yohana ni Yohana mwenyewe. Yohana si Yohana Mbatizaji, lakini ni Yohana huyo mwenye mtume wa Yesu mwenye alikuwa anatembea na Yesu. Na wakati anaandika hiyo kitabu cha Yohana, ukiona vizuri yeye alikuwa anapenda kuandika who was Jesus Christ exactly. Ni vile mimi naweza kuwa na teacher Rachel, kisha teacher Rachel siku moja anamusulubisha kwa ajili yetu. Kisha mimi napenda niwafunulie alikuwa nani kiukweli. Ama umeishi na mama Reverend siku mingi, ama umeishi na Gael siku mingi. Sasa siku moja uko unapenda ufanye documentary yake na unapenda umfunue watu waelewe kama yeye ni nani. So yeye aliandika, alikuwa anapenda apane revelation ya Yesu Kristo, yeye alikuwa nani kiukweli. Na purpose ya Yesu Kristo ilikuwa nani? Ndio maana utaona vizuri kama Yohana yeye alikuwa focus hata na kumiujiza kidogo kidogo zenye Yesu alifanya. Vitu make yeye specific make yeye hiyo yake alikuwa anapenda watu waelewe Yesu Kristo ni nani. Sasa hapo ku Yohana 14 kuanzia mwanzo Yohana vile anaandika, Yesu Kristo akakuja akawaambia, utasoma nyumbani, ni vile hatuna kabisa muda. Akawaambia, mimi ni njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima. Haleluya. Nilipenda tuanze mwaka wa 2026 na tuko na hii three elements. Ukikuwa na hizo three elements, I'm telling you, maisha haiwezi kushinda. Ukijua njia ya ukweli, ukijua njia ya kwanza, tusikamate njia ya ukweli. Ukijua njia uko sawa. Tena ni vizuri ukijua ukweli na ukikuwa na maisha, so sijui kama unaweza tembea njia na hauishi. Uzima ni kila kitu. Yesu Kristo hapo anasema mimi ni njia. Kwa nini anasema mimi ni njia? Na nitaanzia hapo kwa njia. Nitaanza fafanua kwanza kuwai Yesu Kristo anatumia njia. Kwa English tunasema path, become that path. So njia kitambo kanisa za, kama niseme kanisa ama temple zilikuwa kaji. Kulikuwa kama mahali walikuwa wanaita Parvas, kisha mnaingia holy place, kisha kunaenda place wanaita most holy place. Sijui kama niseme aje kwa Swahili hiyo Parvas sijui ni okay. Kulikuwa mwingine ni mahali patakatifu. Kisha wengine walikuwa wanapaita mahali patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Sasa hiyo mahali patakatifu pa patakatifu, ulikuwa hauwezi ingia mahali patakatifu pa patakatifu ya kwanza. Juu ingie kupava ama juu ufike mahali patakatifu pa patakatifu, kulikuwa ma stage zenye mtu ilikuwa inabidi apitie. Na the first stage, sorry, na kitu ya kwanza ama nafasi ya kwanza ya kupitia ni kumulango. Haleluya. Ilikuwa inabidi uingie kwanza mumulango. Njoo mu Yohana 10, Yohana anasema Yesu, Yohana anaandika anasema Yesu yeye pekee akasema mimi ni mulango. Yesu alijiita mulango sababu gani? Sababu hakuna mahali ulikuwa unaweza ingia kama haukupita mumulango. Hata hauwezi sema uliingia mahali patakatifu, hujafika mahali patakatifu pa patakatifu. Ya kwanza ni kwanza pita mumulango. Inamaanisha kama Yesu Kristo kwanza alikufa, ni ili atupatie access ya kuingia kwanza. Kwa hauwezi fika patakatifu pa patakatifu na haujaingia. Na haujaingia mahali. Sasa mutemple kulikuwa mulango vile ile iko. Kisha kulikuwa kanjia kamoya, kulikuwa tu njia moya. So unaona makanisa ni kaa humu mwetu. Lakini makanisa unaona mlango iko hii side iko. Hiyo temple haikuwa hivyo. Kulikuwa tu kamlango kamoya kenye mtu ilikuwa anaweza pita ama ufike hapa mahali patakatifu pa patakatifu. Sasa kale kanjia hauwezi, hakukuwa na dirisha window. Hakukuwa na dirisha kwenye utasema mimi okay, mimi nitapitia mwenye dirisha ili niingie mahali patakatifu. Hakukuwa hiyo access. Access ilikuwa kwanza upite mumulango. Mulango mwenye anajiita Yesu Kristo yeye pekee ni mulango. Kisha saa hizi anasema no, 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 no. Nilishita mulango mu John 10. Sasa mulango is not enough. Mulango haijakuwa mwisho. Mimi naona haienei juu sababu mtu akiingia mulango anaweza ishia kumulango. Niliona watu wengine walikuwa wanachungulia. Tulikuwa tukiimba, mimi naona mtu anachungulia anaingia mulango kisha anarudi. Hayaingia mahali patakatifu. Yesu akasema no, no, no. Huko watu wanaingia anaweza ingia mulango tena anarudi. Acha sasa mimi nikuwe mulango na nikuwe ile njia ya kupeleka mahali patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Tu Yesu Kristo akasema okay, mimi ni mulango na mimi nakuwa tena ile njia ya kuwapeleka mahali patakatifu. Tena is not only the way. Anajiita yeye ni njia ya kweli. Inamaanisha acha tuangalie adjective yenye iko hapo. Anajiita, anasema the only one path to reach. Anasema the only one way. So utasoma hiyo John chapter 14. The only one way. Only, tunaweza sema ni hayo tu njo Mlango yenye inaweza kupeleka. Inamaanisha hakukuwa na shortcuts. Because tukisema seme he was one of the way, one of the way, alikuwa mmoja, si mmoja wao wa manjia. Hapana, ni yeye mwenyewe ndo njia. Sababu tukisema alikuwa mmoja wa manjia, inamaanisha kuko njia nyingine tulikuwa tunasema raccourci ama shortcut. Kuko kanjia kingine unaweza pitia ama unafika mahali patakatifu. Yeye anasema mimi ni ile njia ya ukweli. Acha niseme, kama unapenda ufikie kile kenye Mungu alikutayarishia mwi mwaka, secret, kamata Yesu Kristo kama njia ya kukufikisha ile fasi. Kwa sababu Yesu Kristo tu ndio the only one access way. Hakuna ingine njia. Ukitafuta shortcut, maana ukiingia mwingine njia kama haiko Yesu Kristo, you are wrong. Zingine njia, maana ni kusema zingine njia zote hazikufikishe mahali patakatifu, haziwezi kufikisha mahali patakatifu patakatifu. Ukipita mwile njia, sababu ukienda raunda unaweza pita hata huku, na utafika tu raunda. Ukipita hivi unaweza fika raunda, ukipita hivi unaweza fika raunda. Lakini imagine tunakuwa tuna kanjia kamoja tu kakukufikisha raunda, kale tu kanjia. Na mahali patakatifu huko tu moja, na ni Yesu Kristo. The meaning, he the only access point to God, not a map, not example only. Tena kusema he was a mediator. Sijui niseme mediator. So unajua njia ni access yenye iko katikati ya destination na hiyo nani point kwenye unatokea, departure point hapo, nani part ya departure kwenye unatokea, tuseme hiyo point kenye kiko pale katikati ni njia. Njoo ufike pale, inabidi upite munjia. Uko munjia gani saa hizi? Haleluya. Tuanze mwaka na tuko munjia ya ukweli. Njia ya ukweli, na tumeona ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Iko mapoints mingi, lakini nitashuka niingie ku the truth. Tumeshasoma John chapter 8:30 mpaka 36. Yesu pekee anajiita mimi ni njia, tena anajiita kweli. Kwa nini kweli? Unajua kama haujui ukweli, hauwezi pata kenye unapashwa pata. Ama otherwise, kama hauyajua kenye uko nacho, hauwezi jua vile kukimanipulate ama vile kukitumia. Saizi bakikwambia Brother Gael, uko mtoto wa Tshisekedi, niko sure uko mtoto wa president wa Congo, niko sure saizi Gael hawezi shikamata tena venye uko. Sijui kama niko naeleweka. Veronique, saizi wakikwambia unajua si Ruto ndio babako wa ukweli, utachange. So niambie kitu gani imechange? Si tulikuwa tunaishi. Sijui tuko naelewa hii ukweli niko naeleza. Inamaanisha ukijua ukweli ndio utaweza kufika kumahali unaweza fika, ndio utaweza kumanipulate kile kenye unapenda utumie. Sababu gani? Unajua wewe ni nani. Mimi saa hizi wakiniambia wewe unajua unajua ni anko ya mimi naenda vuka saa hizi border hata sina visa. Mimi nasema wewe unajua mimi ni nani? Hauna hata haja. Imagine kwa nini hauko ukweli ukijua. Unajua Biblia inasema pale kwenye amesoma ukweli, ukweli inakuja na nini? Ukweli nani huko ka terminology niko natafuta aseme kujua ukweli ndio inakupatia nguvu. Sababu ukijua uko mtoto wa president wa nchi utapata pa unatoka wapi? Umejua uko nani? Ndio unajisikia acha niende Busia wangu. Ni niende Busia. Au kwanza utafika pale na authority itabadilika. Utaanza sema ewana. Ewana, mimi unajua niko nani? Mimi niko mtoto mtufu.
Hata hauna passport, mimi nivuki. Kwa nini jana ulishinda vifanye? Sasa hivi tu wamekuambia na wanakukonfirmia, unakubali. Leo mimi nataka nikwambie kama ukweli yenye iko, Yesu Kristo ametukamata, na sababu tumeamini Yesu Kristo, tumekuwa watoto wa mfalme wa wafalme. Hatuko watoto wa kawaida, hatukuwa adopted tu hivi hivi. Yesu Kristo alikufa msalabani ili a create relation. Akaweka uhusiano, njoo akasema mimi nimekuwa mtoto wa mfalme wa wafalme. Mimi niko mtoto wa mfalme wa wafalme. Sasa saizi maisha mimi sishtukake tena na bro, nitumie sasa hivi nitakulipa next. Sababu mimi najua baba yangu, who is he? Hakuna mtu anaweza nichezea. Shida yetu na hiki kitu tunafanya, tunapoteza power na nguvu, sababu hatufikiake kujua kama sisi tuko wanani. Hatujafikia. Unaweza baki ukiomba, unaomba, utafunga masiku na masiku, kama haujajitambua, you will never get who you are. You will never get what you are praying to. Sababu gani? Haujijui. Inabidi ujijue, ujue ukweli. Ukishapata kujua ukweli, jua sasa Mungu anakubariki. Unashosha ni Daudi alienda kwa Goliath. Sasa ingine, ukijana. Ya kwanza alikuwa bashamuombea. Tuseme kwanza kwa kweli. Daudi walikuwa wamemuombea tayari kama atakuwa mfalme. Washamuombea. Tena haiko sauti yenye inakuwa ya hivi hivi. Maana Biblia inamuita Sauli, Samuel, Biblia inamuita mtu sawasawa na roho yangu. Biblia inamuita vile. Aseme nitashichagulia mtu sawasawa na ni Samuel pale na Mungu kwa tafuta toa Eli. Mtu mtakuwa anafanya venye mimi nasema, the man behind my heart. Atakuwa anafanya venye mimi nasema. Huyo mtu akaenda akampaka mafuta. Tena what happened? Anafika kwa nyumba ya Jesse. Ashaombea huyu, Mungu anakataa. Akasema hauna kijana mwingine. Akasema oh, niko na mwingine kule anachunga manyama munane kule mpori. Akasema okay, ni kama ni ule. Ule kuhani mkuu, kuhani wa Mungu, akatoka yeye mwenyewe akaenda mtafuta. Akaenda tafuta ka kijana. Aseme sasa wewe ndio mfalme. Sasa huyo kijana amejua, hapana ni guess. Kuku kuguess ndio kudevine. Hakufanya, haku nani? Alijua kama saizi mie ndio Mungu amechagua nani? Mfalme. Make siwezi kufa kama siyakuwa mfalme. Impossible. Siwezi. Hapo ndio kwa story ya Daudi inaanzia. Mimi alijua mimi siwezi kufa sababu mfalme wa wafalme amesema mimi mchunga mambuzi, mchunga manyama, ndakuwa mfalme. Na nimejua ile ukweli. Si ile ndio wamenifanya mfalme, maana yake wanakia fanya confirmation, wanakia confirm kama mimi ni mfalme. Na vile wamekuja njo kukamilisha na kufanya nini? Kuconfirm vile mimi ni mfalme, inamaanisha mimi ni mfalme. Njoo akafanya nini? Akafika kule kuvita. Akafika kuvita, akasema oh, sasa hii vita kwa iko sana, ni kama alifika pale akasema wengine wote ashaogopa. Hana hata experience. Jamaa alikuwa hajawaenda kuvita, hajawahi hata mu government. Lakini ile siku akaamua hata akasema sasa mimi leo acha niende. Akafika kuliko na chamba mkuu kwa chamba Bwana wa majeshi. Akasema sasa mimi nakuja kujina la Bwana. Nani alimfundisha vile vitu zote? Yeye alikuwa tu kule kumapori. Nani alimfundisha kama Mungu ni Bwana wa majeshi? Alijua ukweli. Ukijua ukweli, wakati utakuwa unapigana juu ya Mungu, wakati utakuwa unasimama kwa niaba ya Mungu, hakuna kitu kitakuwa na kuogopesha. Sababu najua mimi niko Mkristo na nasimama juu ya Kristo, na Yesu Kristo yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Bwana Wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Inamaanisha hakuna atakayenipiga. Jua mwenye uko naye. Tunabeba Mungu akabambi sana. Tunabeba kitu yenye iko precious. Tunabeba kitu ya thamani sana. Lakini tunajiacha manipulated na shetani. Shetani anatumanipulate sababu tuko mu ignorance. Hatujue. Ukijua Mungu mwenye unabeba, ukijua ukubwa wa Mungu, ukijua kama yeye ni wa aje mu maisha yako, hakuna kitu inaweza kushitua mdunia. Oh, wengine sisi kama tutakula nini? Unasahau kama siku moya mwenye iko ndani mwako alikamataka samaki mbili na mikate tano akazifanya mingi. Umesahau. Unasahau huyu huyu mwenye iko ndani mwako. Siku moja anafika kwa mtu mwenye amekufa akamfufua. Unasahau kama ile business yako, unasahau kama ile hitaji yako yenye uko naombea yenye ilikuwa imekufa, kama ule mwenye iko ndani mwako anaweza ifufua. Haujue. Unasahau kama wakati unataka kulala njala unaitaka tu El Shaddai, unaita tu Mungu provider, unagonjwa unaita tu Jehovah Rapha, na anakuponya. Unasahau. Shida haiko hata kusahau, shida uko mu ignorance, haujue. Ndio maana ungaliki napiga kama simu, ndugu yangu unaweza nisaidia, sababu haujathamini mwenye unabeba. Siku moja niko kunyumba, nilikuwa na rafiki yangu Gaila, anaweza mjua Metele Joshua. Tuko na Joshua kwa nyumba, hakuna mwenye iko na kitu. Pale naishi naye na niko kuma Rongai, Saidi ya Rongai. Sasa tunaikala kwa nyumba. Joshua ananitumainia. Mimi sina hata, yeye hana. Sasa tunaikala kwa nyumba. Nikamwambia Joshua, si tupige magoti tuombe, je, hatutakula maombi. Kwa hiyo bro, amini. Sasa tuamini, tufanye jambo la imani. Joshua akanisikia. Ule rafiki yangu. Tuliingia maombi, tukaingia maombi. Hakuna kitu. Tukaikala. Tukaikala tu kwa kiti. Sasa tulikala kwa kiti, after few minutes nikacheki M-Pesa, nikaona mama Reverend ananitumia 2000. Hiyo na sijui. Nikacheka M-Pesa nikasema haiwezekani. Ananitumia 2000. Nikaonyesha Joshua, Joshua akaniambia sasa, je, acha kwanza, acha mzaa. Nikamwambia bro, 2000. Joshua akaniambia, mimi DM nimeamini Mungu mwenye unabeba ni Mungu akabambi sana. Aje tu. Hatuna kitu, hakuna mwana. Nikamwambia bana nituma sahi, tuko na wewe. Joshua akaniambia sasa hizi pesa tumeomba za kukula. Tulienda kununua chakula, tukaenda shop. Ile siku nilienda supermarket, nikanunua nyama, nikanunua mafuta, tukanunua mchele, chakula. Bandugu, tujue Mungu mwenye tunabeba. Tujue ukubwa wa huyo Mungu. Hauwezi kosewa na kitu. Yeye mwenyewe anasema usiogope kamwe. Anasema tangu tumboni mwa mamako mimi Mungu nilikujua. Je, wewe si bora kuliko ili unililie? Tazameni maua kondeni. Mimi Mungu nafanya nini? Ninayavika. Hayafanye nini? Hayapandi wala Mungu hayapandi, hayavuti. Lakini wewe ni bora, wewe ni mzuri, Mungu anakuthamini. Kisha anasema wewe umeamini Yesu Kristo. Kwa nini usinithamini? Ndio maana Yohana, Yesu Kristo hapo yuko anawaambia. Yesu Kristo yuko anawaambia sasa, mimi ni njia na kweli. Mimi munijue kwanza. Munijue kwanza kiukweli. Na ndio true worshiping. Kujua Yesu Kristo. Ukijua Yesu Kristo na unatembea njia zake, ndugu yangu, uko sawa. Juma nilisema utembee na hizi vitu tatu. I think ni vitu tatu sina kupatia hii mwaka. Tembea tu na vitu tatu. Kweli, Njia, kweli. Ya tatu sijaongelea. Njia, kweli. Nabaki tuna 10 minutes. Njia, kweli. Ukijua hizi vitu mbili kwanza. Ukijua kwanza vile niko njia ya Yesu Kristo, make sijapotea. Ile kwanza ndio insurance. Unatembea kwanza mu Yesu Kristo, haujapotea. Uko kwanza sawa. Ya pili, jua Yesu Kristo mwenye unabeba. Ukishajua Yesu Kristo mwenye unabeba, hapo uko sawa. Ya tatu, sasa zingine tutaiongelea siku yenye Mungu tena atatujalia, lakini napendaka kuiongelea sana, inakuwa ya muhimu sana. Maisha. Hizi vitu zote yenye tumekuwa naongelea, Yesu Kristo angeshiaka kunjia, angeshiaka na kukweli, kisha hauishi. So imagine unakufa, kisha nakwambia okay, ndugu yangu kamata hii 10 million na hauna uzima, umeshakufa. Sijui kitakusaidia na nini? Juu hizi vitu zote si make sense, inabidi uko alive, uko unaishi. Cause kama ushakufa, problem ni nini? Watu wengi wameshakufa. Na ndio kitu nilipenda nionyeshe. Watu wengi walishaka kufa pasipo kujua. John chapter 1:1, na pale ndio kuko adoption, ukifika mpaka ku 12, hatuna muda kabisa ya kusoma. John chapter 1, Biblia inasema hivi, nitaanzia ku 1, nitaruka ku 3 na 4. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sorry. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. 4 inasema, in him was life. Ndo point niko ataongelea life, uzima. Ndani mwake mlikuwa na uzima. And that life was the light. And that the life was what? Light of all making. Chapter 4 5 inasema, the light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Okay. Acha nisimamie hapo. Biblia inaanza na hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa na Mungu, na hiyo neno ilikuwa Mungu. Ukishuka pale ku 4, Biblia inafanya shifting, ina shift. Instead iendelee kusema na neno, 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 inasema mwangaza. Kisha pale anasema na ile mwangaza ilikuwa nini? Ile mwangaza ilikuwa maisha. Ukisoma pale ku 12, Biblia inasema na wote waliompokea aliwapa nini? Kwa Biblia zingine nasema aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. We must be careful. Hapo ni kupokea maisha, uzima yenye ni Roho Mtakatifu, na hiyo Roho Mtakatifu ndio lighting. Ndio maana ukisoma Yesu Kristo pia iko na idefine hapo John 14 yenye niliwaambia mtasoma home. Anashuka anasema, mkinipenda mimi, nitaambia baba yangu wa mbinguni atawatumia Roho Mtakatifu. Sijui kama tuko naelewa. Atawapatumia Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu? Sababu Yesu Kristo alijuaka technology itakuwa juu. Alijuaka science, mathematics itakuwa juu, itakuwa kumunara ya kila kitu. So kutakuwa wakati ulimwengu itakuwa na nguvu mu technology, AI itapanda juu ya munara, watu wataanza manipulate watu kupitia AI. Sasa Yesu Kristo akasema inheritance, kitu gani ndio naweza waachia kama inheritance, ndio mnasema ni inheritance. Urithi gani ndio mimi naweza waachia wa watu? Sababu nikawaachia mathematics, kutakuja mpagani mwanajua math kukushinda. Sasa mimi nitawapatia ile yenye iko juu ya vyenye vitakuwa, na njoo Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema mimi mkinipenda nitawapatia Roho Mtakatifu, nitawapatia nguvu zangu. Ndio maana pale anasema problem ni nini? Haiko watu wote njoo walifanya nini? Walijua kama mwangaza imeingia. Imagine mugiza, oh la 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 la. Mugiza kamwangaza kakapika. Unaona kama unajua ile ni mwangaza. Lakini Biblia inasema mwangaza iliingia mugiza. Uko unasikia ile metaphor. Mwangaza inaingia mugiza, lakini watu hawaone mwangaza, unajua ni mugiza. Ama hujawahi elewa, ama hujawahi fafanua hapo. Inamaanisha Yesu Kristo anaingia. Kisha wale wenye watakuwa na ukweli ya kuamini ile mwangaza yenye imeingia mugiza, na mwenye ataijua atafanya nini? Atamupatia uwezo ya kufanyika mwana wa Mungu. Na pale ndipo kunakuwa mwanzo ya relationship. Haleluya. Relationship yetu na Mungu, Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alikufaka kumsalaba kiukweli juu atukomboe, lakini ya nguvu sana ilikuwa ku create relationship yetu na Mungu. Sababu gani? Biblia inasema alikuja kuwatafuta waliopotea. Alikuja kuwatafuta waliopotea. Okay, waliopotea ni wanani? Tulikuwa mugiza. Sasa Yesu Kristo akafanya nini? Akakuja akatutafuta, kisha sasa akaturudisha kwa baba yetu. Akarudisha relationship. Njoo akasema sitawaacha mayatima, lakini nitawatumia nani? Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu haiko ndani mwako mu dunia ya leo, Biblia inasema uko maskini wa mwisho. Sababu kama hauna Roho Mtakatifu, spirituality. Yeah. The Holy Spirit. Leo dunia inatumika ni mu spirituality. Uzima. Pana na pana ma elements zenye siku moja nilikuwa nimefunza ku Bible studies. Anasema teach us, guide us, remind us, strengthen us, give us peace. Wewe niambie zile elements ni ma elements iko almost 7 hivi. Zile elements zote hakuna kenye watu wa dunia watafuti. Kila mtu wa dunia anatafuta kuwe na ujuzi wa juu. Anapenda kuwa na mtu kile mtu yenye atakuwa anakumbusha. Lakini Yesu Kristo anasema mimi nitawapatia Roho Mtakatifu. Zile vitu zote zenye watu wa dunia watatafuta kusiku za mwisho, nyinyi mtakuwa mko nazo kupitia tu Roho Mtakatifu, ile tu. Ile tu. Na njoo maisha yote ile. Roho Mtakatifu ndiye anatupatia maisha. Unaweza tembea mui dunia ni giza giza giza, ili upate mwangaza ya kwenye uko naenda. Inabidi Roho Mtakatifu ndio akuongoze, akuguide, akwambie si fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaweza kuosha kufa. Ndio nasikia wanasema sio watu wamoja wamekufa kiroho. Kukufa kiroho ni aje? Umepungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Leo kama shetani iko na manipulate ulimwengu, kama shetani yako na manipulate ulimwengu ni sababu Roho Mtakatifu tena haitumiki, haioperate mkanisa venye nafaa. Kama Wakristo wengi wamekufa, wamezama, sababu roho haiflow tena ndani mwao. Hii mwaka tembea na hizo vitu tatu. Kweli, tafuta kweli yenye ni Yesu Kristo. Kweli yote iko ndani ya neno la Mungu na ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anajiita neno. Tafuta uzima, Roho Mtakatifu. Hata hitaji yako inaweza kuwa hata Mungu nijaze nguvu zako. Jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ya kufuata unatafuta njia ya ukweli ambayo ni Yesu Kristo tu. Ni kusema tu kwa mwisho, hii mwaka 2026 tutafute kutembea na Yesu Kristo. Tutafute Yesu Kristo kiukamilifu wa Kristo. Tutafute kutembea na Mungu. So priority ama before ufanye kila kitu, Tafuta kwanza Yesu Kristo. Yesu Kristo, sababu kuna hizi three elements: njia, kweli na uzima. Mungu alibariki neno lake kwenu na kwangu. Amen.